Habari yako?
Salama za kwako.
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Musa Saidi. Natokea pande za Njoro. Ni mshabiki kindakindaki wa polisi. Nadhani sijitupa polisi tangia anze kupanda, maana sisi ndio tumeipandisha. Kwa hiyo nimeomba mashabiki wenzangu wasitupe polisi ili tuweze kuibakiza ligi kuu hapa, ili tuweze kupata furaha kama hivi. Umeona Simba kaja, Yanga atakuja pia. Na pia matokeo ya leo, kwa sababu sasa hivi ukifungwa unakuwa unashuka chini, na sisi hatutaki tuendelee kushuka chini. Hata hii alama moja inashukuru Mwenyezi Mungu nimeipata.
Umejichora sana. Nani kakuchora hivi au ni kawaida yako huwa unajichora hivyo?
Hii kwa kweli tangia asubuhi kwenye saa 4 hivi nilienda kwa mchoraji, nikakaa kama nusu saa akanchora, maana pia nimetumia gharama.
Umetumia kama shilingi ngapi? Alafu nusu saa ujue muda mrefu.
Hii nimetumia kama 20,000 tu.
Kabisa kwa mapenzi yako na Polisi Tanzania.
Kwa sababu ya mapenzi. Naipenda polisi, ndio maana nikasema ngoja nijichore hata kama iwe 30,000, lakini kwa mshikaji wangu anaitwa Saidi, mchoraji maarufu sana, yuko karibu na Penford pale, kanchora kwa 20,000.
Nimeona umejiandika andika vitu kama vile ulikuwa umetabiri hivi magoli. Kuna muda niliona hapa. Jamani, tunaona hapa kuna hii ni Polisi Tanzania, alitabiri, aliandika 2-0, lakini matokeo yamekuja ndivyo sivyo. Sare wamegawana.
Sawa, kwa sababu nadhani umeona Simba hajapiga target nyingi. Nadhani hata ukimuuliza mshabiki wa Simba, hamna mtu aliyopiga target nyingi kama polisi. Ndio hivyo tumekosa nafasi nyingi, na tunamshukuru kocha Malala 50 analiingiza kiungo mwingine wa kuja kumove pale katikati, na Simba amefanya mabadiliko. Nadhani umeona Sako leo hajaenda kwa haya mbegu pale, haya mbegu kamdhibiti. Nadhani beki zangu umeona zimetulia, mpira kija wanashirikiana. Kwa kweli wamepata morali wa kufanya vizuri ili tuweze kupata pointi moja, na pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Inaonekana unamshabikia sana Tariki Kiakala. Kwa nini yeye?
Huyu jamaa bana, huyu jamaa ni swaiba wangu sana wa damu.
Umemchora kabisa hapo.
Nadhani hata alipokuwa anakuja polisi nilijuana naye mapema. Kwa hiyo ni besti yangu, ndio maana nikaandika hivi. Nadhani pia kama ni mke wake ujumbe umemfikia kwamba kabisa Kilimanjaro ana marafiki wazuri. Naishi naye vizuri, ni besti yangu. Hata juzi nilienda kambini, nikaenda kumsalimia. Kwa hiyo nimetokea kumpenda. Pia na wachezaji wa polisi wote nawapenda kwa sababu pia ni maswaiba wangu sana, tunakaa kwa karibu.
Unawakubali sana.
Nawakubali sana.
Unawaambia nini sasa washabiki wenzako wa Polisi Tanzania?
Mi mashabiki wa Polisi Tanzania, tuwe na morali kama leo tulivyojitokeza, ili timu isiweze kushuka daraja, ili tuweze kupata burudani uwanja Ushirika, kwa sababu tunaona sasa hivi Simba kaja, ligi inakuja utashangaa hata Yanga atakuja hapa. Kwa hiyo tunaomba tushirikiane kama tulivyokuja leo.
Leo mlikuwa wengi sana, umekubali kazi eh?
Wamekubali wito na nadhani umeona wamejitokeza wengi, kama ulisikia Kagoma kanapigwa baada kuona mwamuzi ameweza mpira. Ndio hivyo tukashangilia hata
Na ulionekana unaburudika mwanzo mwisho.
yani nimefunga, lakini nashukuru Mungu ni katika maono mwanzo mwisho.
Matunguli yake. Bwana, lakini haya yanaashiria nini haya?
Kama uliona niliingia kipindi cha yani awali nilivyoingia uwanjani,
Ulikuwa umeshika bendera na haya matunguli yako.
nilikuwa nimeshika bendera matunguli yangu. Nadhani kama ukitoa hapo, kama uliona kuna dawa nyeusi hapa. Kama ukisikia harufu hii.
Bwana, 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 mimi sije nikaanguka hapa sasa hivi.
Umeshanielewa? Hapana, hautanifuata.
Bwana, nitaanguka wewe.
Kwa hiyo nadhani uliona tukaa kilinge pale, kuna duara pale, tukaminya kidogo ili Simba asiweze kutembea. Kwa hiyo Simba kaja kutembelea tu mlima wa Kilimanjaro kwa uona basi, lakini pointi 3.
Bwana, sasa mngeshinda.
Hata pia kwa sababu Simba ina wachezaji wakubwa kimataifa, lakini tumewadhibiti sana. Kuna manyao ile pale ukitoa pasi wasipite. Nadhani uliona Morrison kila akifanya beki yangu anatibua mipango ya Morrison.
Umeniambia unaitwa nani vile?
Musa Saidi.
Musa Saidi, asante.
Asante sana.
Ni Musa Saidi huyo shabiki wa Polisi Tanzania, anasema ya kwamba alifanya yake kuweza kuzuia Simba Sports Club wasilione goli, lakini pia alibashiri kwamba mpaka mchezo unatamatika basi wao watashinda kwa goli 2-0. Matokeo yamekuja ndivyo sivyo, mchezo umekwisha kwa suluhu, wametoshana nguvu, mzani kama vile umebalance. Na sisi Mpenja TV tulikuwa hapa Ushirika Moshi mkoani Kilimanjaro kukuletea kila ambacho kilikuwa kikiendelea kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Polisi Tanzania dhidi ya Simba Sports Club. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Mpenja TV tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi. Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo kwa bei ya jumla na rejareja, wanapatikana Kariakoo, Msimbazi, mtaa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL.
GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori aina FAW, lakini pia mashine aina XCMG, Robi Sportswear, wauzaji wa viatu pamoja na Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Endelea kutufuatilia Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.